Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Naona maswali ambayo mmeyatuma ni muhimu sana niyaelekeze kwa daktari, lakini kidogo kwa ufupi tueleze kuhusu ni vipi mwanamke mjamzito anakuwa kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Nini inasababisha?
Kama mwanamke ni mzito, hata kuzaa mtoto ni shida, lakini uzito mwenyewe inaleta gonjwa ya sukari. Sababu kukua uzito hiyo fat cells na convert na kuwa na mtu naweza pata sukari. Kwa hivyo ni muhimu sana kufanya mazoezi na kukonda.
Wakati mtu ako na mimba.
Wakati mtu iko na mimba, hormones ile natoa kwa placenta, ile mahali mtoto napata
Ako na mimba.
Chakula.
chakula, hiyo natengeneza ile hormones ile iko against insulin. Tena sana sana wanawake wengi ile iko na mimba, kama naangalia family ya hawa, unaweza pata mtu ile iko na gonjwa ya sukari. Na wanawake wengi ile napata gonjwa ya sukari saa ya mimba, kama nachukua history ya hawa beleni ya kupata gonjwa ya sukari, kuishapata condition nyingine inaitwa polycystic ovarian syndrome au insulin resistance.
Ovarian syndrome.
Hawa sangine kama naangalia periods za hawa kushakuwa irregular, sangine hawa napata pimples kwa uso, hata nywele kwa uso. Kwa hivyo hata kama wasichana iko na hizi shida, ni mzuri kuona daktari na kupima sukari. Hiyo ni pre-diabetic state before you get type 2 diabetes, na pata polycystic ovarian syndrome, na baadaye hiyo naleta gonjwa ya gestational diabetes na baadaye type 2 diabetes.
Na kuna ile hoja ambayo ulinieleza kwamba mtoto anapozaliwa, unajua sisi wa Afrika tunataka tupate watoto ambao ni wanene.
Ndio kubwa.
Na kilo 4, kilo
Ukipata mtoto ako na kilo 4,
Ndio
5
5, 6
hawa
unaanza
unasema uko
watoto ni
kufurahia.
sawa.
Yeah.
mgonjwa, baadaye hawa watoto taendelea kupata type 2 diabetes.
Kupata type 2 diabetes.
Hata mtoto dogo sio mzuri, less than 2.5 kilos, pancreas au kongosho ya hawa watoto bado kuwa mzuri. Watoto underweight napata gonjwa ya sukari baadaye, na watoto overweight napata gonjwa ya sukari na ya moyo baadaye. Kwa hivyo ni mzuri mtoto nakuwa between 2.5 and 3.5 or 3.8 kilos. Na hata hawa wanawake ile iko na gonjwa ya sukari saa ya mimba napata saa ingine hata mtoto either hapana zaliwa mzuri au hata mtoto anaweza kufa sababu pancreas hiyo mimba hawa hapana enda kwa labor, they go past dates 38 weeks, alafu mtoto hapana zaa, au mtoto ni kubwa sana, obstruction during labor, lazima nafanya cesarean, au mtoto anapata shida ya moyo, au mtoto anapata shida ya kichwa.
Akiwa kwenye tumbo.
Kwa hivyo ni muhimu sana kutengeneza hiyo sukari during the pregnancy, na test ya gestational diabetes nafanya screening test between 24 to 26 weeks, na ni lazima every woman must be tested.
Naam, na tukiwa bado kwa watoto, kwa ufupi tueleze, je, mtu atajuaje kwamba mtoto ako na ugonjwa wa kisukari? Huyu ni Shiko akiwa Rongai.
Mara nyingi ugonjwa wa kisukari ambao unapata watoto kama ni type 1 diabetes is very acute, inafanyika kwa haraka sana. Kama ni mtoto alikuwa ameacha kujikojolea kitandani pale, utapata kwamba ameanza kurudia ile tabia. Anapatwa na njaa sana, anataka chakula kila mara, anakunywa maji kwa wingi sana, ama uzito wake wa mwili unapunguka kwa kiasi kikubwa sana kwa haraka. Tuseme kama kilo 10 amepoteza kwa siku 2, utaweza kujua. Shida ambayo inatokea ni kwamba wengi wanaona hizi signs, lakini wanafikiria kwamba labda mtoto anajifanya, huyu mtoto anakula zaidi, ama huyu mtoto ameanza tabia mbaya ya kujikojolea kitandani anapokuwa amelala. Inafikia mpaka sasa mtoto anashindwa kupumua, anakaa ni kama mgonjwa na ugonjwa wa kifua, na hatuwezi tukajua kwamba kuna ile inaitwa diabetes ketoacidosis, kwamba mwili umeshindwa kupata sukari kwa njia inayostahili, na kwa hivyo inajaribu kuvunja vunja mafuta ambayo iko kwa mwili kujaribu kujitengenezea nini, energy ama ile glucose. Katika hiyo kuvunja vunja hiyo sukari tunapata zile byproducts za kuvunjwa kwa sukari ambazo zinaitwa ketones, na hizo zinakuwa kama sumu kwenye mwili. Sasa wazazi wengi hawataweza kupata hiyo kwa haraka sana, lakini ukiweza kumfikisha mtoto hospitali watapima, kwa sababu signs za ugonjwa wa kisukari katika watoto inafanana kama signs za ugonjwa mwingine wowote. Sasa ukifanya kipimo utapata kwamba mtoto hana malaria, hana typhoid, ingawa anatapika na kuharisha, ya? Na lakini akipimwa sukari inapatikana kwamba ana kiwango cha juu sana cha sukari. Ama ameenda hospitali kama na ile Kussmaul breathing, anajaribu kutafuta hewa kwa kuvuta pumzi kwa nguvu sana.
Futa pumzi.
Naam.
Na ukimnusa na ni kama kuna sukari ama harufu ya matunda yaliyoiva sana mdomoni.
Naam, tupokee simu kutoka kwa Daniel Munyao akiwa eneo la Kangemi. Hujambo?
Ni jambo.
Naam, shukrani sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi kwa wageni?
Nauliza kama mimi niko na shida, nikipimwa Aga Khan niliambiwa sina sukari, lakini nikitembea mwenyewe Nasikia nahema. Sasa nimeshindwa nini tena, ni weight yangu iko zaidi, iko karibu 75. Wananiambia ni reduce to 65. Sasa ndio nashindwa, inaweza kuwa niko na hayo ama namna gani?
Naam, shukran sana Daniel ukiwa eneo la Kangemi.
Daniel, ndio.
Amepimwa akaambiwa kwamba hana kisukari lakini anahema sana.
Daniel, we nafanya mzuri, we naenda kuangalia na we najua kama weight ni mzuri, ni mzito, we nataka kureduce. Saa ingine ni mzuri kupima zaidi ya mara moja, sababu labda we iko na family history of diabetes. Saa ingine kupima sukari peke yako sio enough. Nataka pima sukari ya miezi 3, naitwa glycosylated hemoglobin, hiyo naweza pima kwa laboratory. Lakini karibisha kwa one of our programs, kuja MP Shah Hospital this Saturday on the 19th. Sisi naweza kupima we tena, ni free, hakuna charge, from 9 to 4. And then mimi naweza kuona we huko na taeleza kama we will know for sure whether you're diabetic or not.
Naam, tupokee simu nyingine kutoka Naam, tupokee simu kutoka kwa Victor Kitaka akiwa kaunti ya Mombasa.
And on the 26th as well.
Hujambo?
Ni mzima.
Naam, shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi?
Swali langu nilikuwa naulizia, sisi hatuna uwezo, sisi zote tuna uwezo wa screening.
Naam?
Hatuna, sio watu wote wana uwezo wa kuja kufanywa screening.
Naam.
Tunajuaje kama una ugonjwa bila kuenda kupimwa na daktari?
Naam, shukran sana Victor. Daktari atakueleza ni vipi ambavyo unaweza kujipima. Tupokee simu nyingine kutoka kwa Agnes Kamene akiwa eneo la Kibwezi. Hujambo? Agnes, hujambo?
Jambo.
Shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi?
Nilikuwa naulizia ni vyakula gani hasa mtu wa kisukari anapaswa kukula?
Naam. Naam. Ni swali mzuri sana ambalo sasa ndio tunataka mtaalamu wetu wa lishe bora atufunze ni chakula kipi ambacho mtu anastahili kula. Alafu pia utakuwa ukitueleza mtu anaweza kujipima vipi nyumbani, kwa sababu nimeona hata wengi wakiuliza mtu anaweza kujipima vipi, na wengine wanauliza kwani kupimwa huku ni Nairobi peke yake?
Wapi? Ndio. Sawa. Nairobi peke yake, hapana.
Utatueleza mengi. Daktari, tuanze na hilo kwa sababu Busienei toka Kitale yeye anauliza ni lishe lipi bora kwa watu ambao wako na kisukari.
Okay, Victor. Okay, Victor na mwenzako, hiyo month of November screening inaendelea throughout the whole country. In fact, 3 years ago sisi ilikuja huko Uhuru Gardens Mombasa na ilipima watu wote na hata ililight hiyo tas blue. Diabetes Kenya ni organization na cover nchi mzima, hata kwa Mombasa wanaweza enda Mombasa hospitali, screening inaendelea throughout the country. Hata Broadway Bakery with Smart Sugar campaign ilikuwa Muthangari Gardens in Thika and also other places. CBD ilikuwa World Diabetes Day. Kiambu ilikuwa screening, Pharmaceutical Society of Kenya nafanya screening. Watu wote nafanya screening karibu mahali hawa iko, lakini we nataka uliza wherever you're situated in the country, enda uliza mahali where your diabetes center is, siku gani hawa nafanya screening, because in the month of November everybody is doing something.
Na anapimwa bure.
Naam, ni bure.
Napima bure, lakini everybody has a different day for checking, because ours MP Shah Hospital is 19th this Saturday, and Diabetes Kenya we have our event and on 3rd Parklands at Kenya Brahm Sabha, which is on 3rd Parklands next to Rich Court on the 26th, the following Saturday. Sasa hiyo ni sio hiyo Saturday 19th ya MP Shah, the following one. Zote mbili ni Saturday from 9 in the morning mpaka 3, 3:30 jioni.
Jioni.
Kwa hivyo naweza pata siku mzima, hakuna payment. Na ta check sukari, damu ile kama nakimbia, ta check miguu, macho, hata kupima ni bure with fundus camera. Na hata Betty tamwambia mahali hawa napima. Na ile muswali ya kupima sukari, hiyo ni glucometer, taonesha baadaye, taonesha chakula kwanza, ndio.
Kidogo usiingilie hiyo kwanza. Usiingilie hiyo kwanza, utatuonyesha baadaye, utakuwa ukinipima. Tuangalie chakula. Mtu anastahili kula chakula kipi, nini ambacho unastahili kuepuka na kwa viwango vya kula.
Kwa njia ambayo watu wengi wanapata kwamba ni rahisi ni kutumia sahani ili kuweza kujua kwamba utapanga vipi chakula. Na watu wanasema lakini siku hizi tuna sahani ambazo ni kubwa sana na kuna zingine ni ndogo sana. Sahani kama hii ni standard 9 inches across. Sahani ambayo ukifungua kidole chako cha kati na gumba, hata ukaipeleka kwa urefu vipi haitapita. Alafu hiyo ni njia ya mwanzo tu kuanza kuangalia vile utakula. Uhakikishe kwamba nusu ya ile sahani ina mboga na matunda, hata ingaje imepangwa hapa ndani ni ya kuliwa wakati wa kando. Alafu uhakikishe kwamba zile protein ama madini ambazo zinakupa protein, vyakula ambavyo vinakupa protein kama nyama, kuku, samaki, njugu, maharagwe zinachukuliwa kwa kiasi kidogo sana na Sasa zile chakula ambazo ni za wanga ama za unga, zile ambazo tunaziita carbohydrates pia zinachukuliwa kwa kiasi kidogo. Lakini hii ni general overview. Kumbuka unapo deal na sukari unaangalia watu wa aina tofauti tofauti. Tukisema mwanzo kama mgonjwa wa kisukari type 1 diabetic, kumbuka yeye anatumia nini? Anatumia insulin. Hakuna njia moja ya kula chakula ambayo inachukulia zile zote. Yeye ana deal na insulin, kwa hivyo atakuwa anaangalia kwa hii chakula na kula kiasi gani cha insulin ninahitaji katika mwili wangu. Pia wakati unaangalia vyakula kama mtoto ni type 1 diabetic, huyu mtoto lazima akue kama wale wengine. Hatuwezi tukamnyima chakula tukisema kwamba labda nimesikia nikimpa ugali ama nikimpa githeri ama vyakula ambavyo vina wanga, carbohydrates and starches, kwamba sukari yake itapanda. Sukari ikipanda kuna vile tutachunga ili tumpe insulin, lakini lazima mtoto akue kama yule mwingine. Hatutaki awe na stunted growth. Kama ni vyakula kama vya proteins, vyakula kama nyama, ukiangalia kazi ya protein kwa mwili ni growth and repair of body cells. Kati ya mtoto na mtu mkubwa, nani anahitaji madini, vyakula vya protini kwa kiasi cha juu? Utaona kwamba ni watoto, kwa sababu wanafanya ile inaitwa growth. Njia nyingine ya kuangalia kujua chakula gani ndio muhimu kukula, tunaweza kutumia ile inaitwa glycemic index table, kujiuliza kwa vile aina ya tofauti tofauti ya vyakula ninavyokula, gani ina uwezo wa kunipandisha sukari kwa haraka zaidi kushinda nyingine. Ukiangalia kama mkate, vipande viwili vya mkate itatoshana na, in fact kipande kimoja cha mkate kitatoshana na nusu kikombe, ya? Hii ni kikombe kimoja ambacho ni kama 250 ml na nusu kikombe ndo hiyo hapo 120 ml. Kukula mkate mmoja utatoshana na nusu kikombe ya mchele. Long grain rice ama brown rice. Sasa utajiuliza, nikila kipande kimoja cha mkate nitashiba kweli? Lakini kwa sukari itakuwa imepanda. Ama nikila banana for example, nikila ikiwa yote ambayo inatoshana na kidole yangu kutoka hapa cha kwanza hadi cha gumba, itanipa sukari mara mbili zaidi ya ile kikombe nusu ya mchele. Sasa ni nini ninahitaji kula? Ndio maana labda pale kitambo watu walikuwa wanasema kula vyakula vya brown. Si brown rangi. Kula vyakula ambavyo viko whole, hazijakuwa processed. Na pia chunga uangalie, nina uzito kupita kiasi, ninahitaji kupunguza. Jambo la muhimu ni kwamba tembelea mtu ambaye ana hiyo experience ya lishe bora ili uongozwe.
Ngozwe.
Usifanye vile mwenzako anafanya.
Anakuambia. Na tupokee simu nyingine kutoka kwa Charles Lang'ata akiwa Kapsabet. Hujambo?
Hello. Jambo.
Asante sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi?
I wanted to know, my weight is 100 kg. Na my height is around 1.75.
What?
Sasa,
Height?
my great grandparents walikuwa na diabetes.
187. So 1.87.
What are the chances that I can contract the same?
1.87.
Naam?
Yeah.
Sijakupata vizuri, umesemaje? Tatizo ni nini? Naam?
My weight is 100 kg. Now my height is 1.75.
1.75, not 87.
75.
And my great grandparents, my grandparents actually became diabetic, the two of them.
Is obese or overweight?
He's obese.
Now, in our family, we have a child who became diabetic at the age of 3.
Obese, yeah.
Now, this weight of mine, what is the safety?
Okay, wacha daktari akueleze, mueleze kwa ufupi ndio tumalize kipindi.
Okay. Let me just tell you.
Asante.
Sawa sawa.
Tunaangalia, ninajaribu kuangalia ile tunaita BMI, na ninapopima ninaona kwamba already una BMI ya 33 ambayo ni obesity, hata ushapita overweight.
He's obese.
Jambo muhimu ni kuhakikisha kwamba ile weight itakuja chini kwa kupangiwa aina ya chakula utakayokula na mazoezi utakayofanya. Yeah.
Na umetueleza
But he needs to be checked up. Why are there other causes and you have a family history? So please go and see a doctor to find out what your risks are. Come to one of our events, please.
Na umetueleza mtu anaweza kukula kitu chochote anapokuwa na kisukari, kwa sababu mara nyingi unaambiwa usikule hiki, usikule hiki, usipokula nini ambacho kinaweza kufanyika?
Kazi ya chakula kwa mwili inastahili kueleweka vizuri sana. Kuna vyakula vya carbohydrates ama zile starches zinasaidia mwili kutupa nguvu. Kuna vyakula vya proteins kutoka kwa nyama na maharagwe zinasaidia mwili growth and repair. Kuna vyakula vya mboga na matunda zinatusaidia kwa vitamins na minerals kutukinga na magonjwa. Mwili inahitaji hivi vyakula vyote kwa kiasi kinachostahili. Mfano, una mtoto ambaye ana diabetes, ataenda na watoto wengine, atakula ice cream. Utamchapa?
Au vipi?
Tanda kwa birthday party.
Tutamuelezea. Ataenda kwa birthday party, wenzake wanakula keki, hata kataa kukula. Ni kufundisha familia nzima kuelewa kwamba kiasi gani cha chakula unachoingiza mwilini kwa in terms of weight itakusaidia ama itakudhuru vipi, na in terms of zile dawa unatumia inakusaidia ama haikusaidii. Kila mtu aweze akaelewa. So si kweli kwamba ukiwa diabetic kuna vile vitu utawacha kabisa. Sukari ndio ama asali, eh?
Kwa sababu unaambiwa sukari, ukikunywa sukari nyingi unapata kisukari.
Ah, hiyo sio kweli.
Hiyo si kisukari.
Hiyo sio kweli.
Naam, sukari unapunguza pia lakini.
Unapunguza sukari ama unawacha kabisa kwa sababu inakupa
Kitu bili watu
Naam.
glucose.
nagopa sana, besides ile question ya watu naenda kugopa tena wanaume kupima sukari, two complications, eh? Erectile dysfunction, nguvu ya wanaume napotea saa ile napata gonjwa ya sukari. Hiyo ni kweli, lakini hiyo sisi unaweza tibu. Siwezi kucure diabetes, naweza kucontrol, lakini hiyo shida ya nguvu ya wanaume kupotea sisi naweza tibu.
Naam.
So people should not be scared. Lakini kupata gonjwa ya sukari mapema, sisi naweza tibu complication mapema.
Inaweza kudhibitiwa. Naam, tunapomaliza kwa sababu muda ni kidogo, utakuwa unataka
Ndio. Sisi nataka kuangalia sukari. Mwenzangu Arf Kalsi ni partner yangu.
aje tu anipime
Kuja na pima wewe,
Akupime.
ukitueleza kwa sababu tukimaliza
usigope. Ndio, Arf karibu. Tapima sukari ya Zubeda sababu family history tuko nazo.
kidogo
Ya Arf, just come and check.
Mimi naogopa sana sindano na sitaki kujua
Hapana, usigope. Unajua Robert na ilisema yeye nagopa pia.
Where are the swabs?
So sisi hapana nataka nagopa.
na umesema si lazima mtu aende hospitalini, mtu anaweza kujipima nyumbani.
Na si lazima mtu anaweza hata kuwa na hizi glucometers kwa nyumba, kwa streets everywhere. Na watu ile kuna gonjwa ya sukari ni muhimu sana kukuwa na hizi glucometer sababu sauti siwezi kimbia nje. Sukari hata naweza enda chini na hiyo ni dangerous kwa ile watu natibu na sindano au tembe. So ni muhimu sana watu nakuwa na hizi glucometers kujua sukari vile iko.
Naam. Naam.
Na ile watu nagopa kupima, usigope. Better the devil you know than the one you don't know, because you can deal with that, okay? And diabetes is not a devil. Diabetes sio shetani. Ni kitu tu unapata na sisi naweza kuchunga, naweza
Inaweza kukinga na kuchunga.
Wacha leo nijue ukweli wa mambo.
kaa mzuri. Wa patients yangu wengi kushafika zaidi ya 100, nakaa afya mzuri, nakaa mzuri, okay?
Naam. Naam.
So watu hapana taka kugopa.
Sijui nani akuharakishe ndio tuweze kukaza mkono kidogo kwa sababu ya muda.
Watu wengine hata napata kitu ingine ile nakuja pamoja, kama watu hapana kuwa empowered na hapana pata elimu mzuri, watu kama hapana pata hope, watu wengine napata depression.
Naam.
Najua ile napatia raha kushaenda, kufurahi kushaenda.
Naam.
Kwa hivyo ni mzuri, mimi naweza mwambia watu wote angalia sukari.
Aya.
Zubeda, wewe itakuwa sawa, nataka sisi naimba.
Hakuna kuogopa.
Aya.
Tutakuimbia.
Aya.
We sing for you.
Unapenda wimbo gani?
My dream is to fly over
Ni sawa. Aya.
By the rainbow so high, to fly over the rainbow so high, so high
the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high. Oh, my dream
Oh, mnaimbia wageni wote.
is to fly.
is to make Kenya diabetes free.
Si
Aya.
Come on, it's not so bad.
Oh.
uchungu.
Aya, ni hivyo tu ishaisha.
Ishaisha.
See, that's it, it's over.
Ishaisha.
We were just distracting you.
So ulisema ile normal ni 3 hadi?
Normal is try and go for the ile watu kuna gonjwa ya sukari, nataka floor ni 4 na roof ni 8 to 9.
Ni 4 hadi 6. Ni 8.
Aya.
Hiyo ni safety zone.
Yangu ni 4.6.
4.6.
4.6, we hakuna gonjwa ya sukari.
Kwa hivyo hakuna.
We celebrate for Zubeda, okay? And now are you going to fly today?
Nimefurahi sasa, nilikuwa naogopa.
Hapana gopa. Sasa watu takuja for screening.
My dream is to fly.
Your dream is to fly, right?
Ay, asante, asanteni sana na mmeniweza kunieleza kuhusu hali yangu.
Kwa wale wako karibu hapa
By the way, that's my
Muda
wakuje.
song.
umekwisha, muda umekwisha, tungependa kuendelea.
That's my song. Yeah.
Asante sana.
So please, karibu. Arf, thank you so much.
Asanteni sana.
Yeah,
Asante.
Asanteni kwa muda wenu.
thank you.
Asante pia mtazamaji, usiogope kwenda kupimwa. Unaona mimi nilikuwa na uoga lakini nimepimwa.
Usigope, see? It was great, yeah?
Shukrani sana kwa wote ambao wamefanikisha taarifa hizi na Jonathan Bolo, pole sana hatukuweza kupokea simu yako.
Shukran.
Tutakuwa na kipindi kingine hapo kesho Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeidah Koome, kwa heri kwa sasa. Asanteni sana.
Karibu sana.
Yeah.